Asante Mungu. Nilikuwa na kiu hatari. Fi yangu huyo, fi yake Aziza Moto huyo. Fi yangu umependeza. Hey, fi yangu umependeza. Fue mzuri bwana. Sasa wifi yangu nisikilize. Mimi nimetoka zangu huko na shida yangu mwenyewe. Sijui kuna msemo watu sijui wanasemaga sijui fimbo ya mbali, sijui haiui nyoka, sijui fimbo ya karibu, sijui ndio inaua nyoka. Mimi huo msemo mpaka leo sijauelewaga manake nini. Make mwenyewe nina shida yangu. Si ndo nikaenda kwa yule udugu wako yule. Yule udugu wako sifanye unjui nani, mke mwenzio nani, sijui Mama Shabani. Nikamwambia je, wifi yangu, mwenzako mimi nina jambo langu mwenzako matatizo. Kaingilia huku katokea huku. Yule mtu mweusi kama chungu yule. Kaingilia huku katokea huku mwenzangu, aka hata hajanisikiliza. Nikasema aka, kwani kaka yangu mwenyewe aloona kuoa wake wawili kwani hana akili? Aliona sana ndio maana kwa wake wawili. Nikasema aka, huyu kukanimwaga mwenyewe. Na wifi yangu mwingine, nenda kanistiri. Sasa wifi yangu mimi hapa mwenzio nina shida ya hela.
Kwa hiyo wifi yangu, maneno yote hayo wewe unataka hela.
Na shida ya hela wifi yangu. Mwenyewe nilikuwa na jambo langu limenifika hapa. Nikaenda zangu vikoba, nikachukua zangu mkopo, nimekopa shoga yangu. Na udugu wangu mwenyewe nikikwambia udugu wangu nielewe. Na udugu wangu amenifika hapa. Alikuwa anamcheza mtoto wake. Basi nikaenda zangu mwenyewe nikakopa, nikasema Aziza Moto mie nizalilike hapa mjini. Nimetunza wifi yako. Hey, yani fanya kama unaniona wifi yako nakwambia. Nilitunza mama Aziza Moto, Aziza Moto. Dada nayamwaga tu. Nayatoa manoti. Nayatoa wifi yangu. Nimetunza nakwambia mtaa mzima. Ilikuwa Aziza Moto, Aziza Moto, Aziza Moto, Aziza Moto. Hatari wifi yangu.
Kwa hiyo wifi yangu, umekopa hela kikoba ili ukatunze.
Mwenzangu, sasa wifi yangu unashangaa nini? Na sisi hayo ndo maisha yetu, hayo sisi ndo mambo yetu. Nimechukua mkopo wifi yangu hapo unavyoniona kesho. Kesho inaitwa kesho, kesho rejesho. Hapa ninavyokuambia shilingi 10 nyekundu sina. Nikasema nini cha kujizalilikia? Akati wifi yangu wewe upo, eh?
Ni sawa. Ndugu wangu jamani.
Sasa wifi yangu,
Nakusikiliza wifi yangu kipenzi.
una shida ya shilingi ngapi?
Mimi hapo wifi yangu shida na 50,000 tu.
Ha. Yaani 50,000 ndo maneno yote hayo umeongea.
Yaani hapa ninavyokuambia sasa. Kumekucha, kumekucha. Sijui ana nini udugu wangu huyu. Simu yake ikipiga mama kama sora heri basi la shari. Adija mtoto wa mzee Moto, Adija Moto, niambie dadangu udugu wangu.
Aziza Moto, uko wapi? Ah, wewe na njoo kwanza. Hiyo wapi wapi hiyo vipi? Nipo la kasa.
We, usiniambie.
Shoga yangu tuanzie hapo kwanza tulipoishia. Yule shoga yangu, yule bwana wangu anaenda nje anamkumbuka.
Subiri kwanza.
Njoo. Alafu yuko na ule chawa wake.
We.
Yeye anakwambia ana hela paka zinamwagika, ana hamu ya kuchunwa.
Hadija, hebu nisikilize basi kwanza, nisikilize sawa?
We, niko njiani nakuja udugu wangu. Nakuja, nakuja udugu wangu.
Mawifi ninao hapa.
Mimi nimekuchukua kule kwa sababu ili tuje tuzungumze. Wewe unafanya nini?
Wewe na una roho mbaya wewe. Hiyo ni roho ya umaskini. Kwa mimi nisimpigie ndugu yangu wa damu wa kuzaliwa naye mwana uchungu na mimi. Hivi kweli? Kwa mimi ni ile ndugu yangu akaenda njaa.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nina roho mbaya, si ndio?
Mbona huyu umemleta? Huyu nani? Sasa si bora tungemwacha. Mimi nilikwambia huyu tumwache tangu saizi wanakula tu jamani kweli baby.
Alafu nisikilize. Usije ukawa unapiga simu zako unanitia wanawake. Mimi sina shida mwanamke yoyote hapa.
Wewe naye nini? Vipi kwani? Wewe si unalipiwa tu upo upo tu hapa. Yaani wewe upo upo tu, yaani wewe mwenyewe hujijui hapo ulipo.
Ndio nimekwambia nina mwanamke wangu nyumbani. Sitaki habari za wanawake. Wanawake wa Kiswahili mimi nawajua. Sitaki.
Wewe si papasi tu kunguni mende chao.
Papasi baba yako.
Baby unamwona anatazarau mimi baba yangu papasi.
Baba yako papasi.
Wewe mzee moto unamjua anaweza kama papasi.
Bwana hapa patachimbika nakwambia ukweli mwanangu.
Hebu nisikilizeni basi, nisikilizeni.
Patachimbika. Patachimbika.
Na pachimbike.
Kanji, Kanji, Kanji.
Kanji.
Alafu tangu saizi wanakula tu, yani tangu kafika jamani, tangu kafika.
Baby na wewe unaongea sana.
So unamuona unaona ananikataza vitu unaipa ananikataza nsile.
Yaani too much.
Unamwona anavyonikataza?
Huo unaoleta ni uroho. Kwa ina maana hujaagiza. Si umeagiza, unashindwa nini kusubiri sasa?
Kwani kuna ubaya gani mtu shazoea kula sahani kwetu? Hata mwezi wake akija anakula miguu ya kuku unakula, ikija mingine mnaendelea. Sasa haya mambo gani? Ina maana mimi naonekana Mswahili sasa hivi, naonekana Mswahili.
Hivyo vitu ambavyo unaniaibisha hapa. Hebu angalia watu wote wamekaa na kusikiliza wewe.
Wao wapo na maisha yao. Mimi wananihusu nini na familia nao na ukoo nao mimi?
Nani boss?
Anasemaje huyu? Unasemaje? Baby mfute kazi. Mimi simtaki kumuona. Mimi simtaki, ushakwambia.
Sasa mimi nataka kukuona, mimi nataka kukuona.
Hivi kazi anazofanya hizo unaweza kuzifanya?
Kazi gani anazofanya mimi mpaka zinishinde?
Eh? Wewe unajua kazi gani ambayo unafanya mimi nikiwa sipo?
Mimi nitafanya. Mimi nitafanya. Mimi nitafanya. Mimi Hadija moto, mwenye moto wangu mjini. Sio mawimbi na mke wa pweza. Juu nadaka chini na kanyaga. Kazi zote mimi nafanya.
Kanji, naomba relax, sawa? Naomba relax. Endelea tu.
Kwanza Kanji wapi wewe? Kanji utakuwa wewe. Kanji unamjua wewe. Wewe msikilizaji unaacha mimi. Hata hapa leo utaamua kama kusuka au kunyoa. Yaani utamjua kama mimi ndo Hadija moto.
Boss, bila boss, sikia. Hebu angalia watu wote wanatuangalia sisi rafiki yangu. Yaani watu wote wanatuangalia sisi.
Hii ni vitu vya kuniaibisha.
Sasa watu mimi wanahusiana nini na mimi? Kila mtu maisha yake.
Hadija, acha kuniaibisha basi. Mbona kwa hivyo?
Na kuaibisha kitu gani vitu umelipa wewe baby?
Kwani wewe ukisubiria dakika 5 kuna shida gani? Ah.
Hapo ndo unapolitafuta tatizo la kuniambia mimi nisubiri dakika 5 kwa sababu vile vitu vikija pia tutakula. Huyu mloo. Huyu tangu umekuja naye anakula tu anataka nini?
Dada Tatu, nakusikiliza. Maana umekuja toka muda mrefu haongei chochote.
Hivi kwa nini tunapenda mambo ya kufatana fatana sana wewe? Eh? Yaani kwa nini kila saa unapenda mimi nakuja, unasikia raha sana mimi kuja kuja hivi? Kwani huyu bwana kwanza yuko wapi?
Yuko ndani amepumzika.
Amepumzika? Yaani kabisa unanijibu. Amepumzika. Kwani hujui leo kama ni zamu yangu? Hujui leo ni zamu yangu? Alafu unanijibu tu amepumzika.
Ni zamu yako wewe.
Sasa mbona tena maswali kama wanafunzi, kama tuko shuleni vipi?
Dada Tatu, leo ni lini?
Na kujibu. Lakini kwa mara ya mwisho. Kwa sababu mimi ni mtu wa kupokea majibu na sio kupewa maswali. Sio kuuliza maswali. Na kujibu. Sitakujibu tena. Leo ni Alhamisi.
Mimi na wewe tu, mume wetu analala na sisi kwa siku ngapi ngapi?
Jamani, zamu inajulikana ni siku mbili. Mbona unataka kunichukulia mimi kama sijielewi? Kwa hiyo nimetoka huko ninapotoka, unakuja hapa unauliza maswali eti tunalala siku ngapi? Mume sijui anatakiwa. Ina maana kwa hiyo mimi nimetoka huko mimi chizi taila nimekurupuka tu nikaja hapa, si ndio? Kwa hiyo sijifahamu, si ndio? Unataka kunitoa mimi akili eh?
Sasa kama ni siku mbili mbili, umesema leo ni Alhamisi, ina maana amelala kwako Jumatatu na Jumanne, si ndio? Jumatano na Alhamisi analala wapi?
Sawa, nimekuelewa. Alafu na uzuri leo sijaja kiugomvi. Yaani leo sijaja kishari kabisa. Yaani majibu kama hayo, majibu mepesi unatakiwa ulipe mapema. Sio unaniuliza leo juma ngapi? Leo sijui nini? Tunalala siku ngapi? Vitu kama hivi unanielewesha bwana.
Ah, unapenda shari tu muda mwingine.
Nimekuelewa vizuri. Naondoka. Kama nilivyosema nimekuja kiheri na nataka niondoke kiheri. Huyu bwana akiamka asubuhi kumekucha, naomba mruhusu mapema sana aje kwangu. Sitaki ugomvi. Yaani leo nilivyokuwa hivi, nataka niendelee hivi. Sitaki tena ugomvi ugomvi. Asubuhi. Usinifanye tena nikatoka kule nikaja kumfuata tena hapa. Sijui tumeelewana? Umenielewa?
Moto mwenye moto wake mjini. Ulikuwa na kiu, ushazoea vishegeda.
Ile simu ilinichanganya ndugu yangu.
Karibu. Mambo hapo kama unavyoyaona.
Kabla hatujaanza maneno mengi, kabla hatujamaliza ndugu yangu, naomba kwanza unitambulishe shemeji yangu hapa mwenzio. Maana yani unajua tena.
Alafu ona basiara. Yaani unaona kabisa cheupe huyu hapa au umemsahau shemeji yako.
Ai, kumbe ndo huyu shoga yangu tena mambo ya nje shemeji, shemeji umependeza shemeji.
Usije ukachukua namba za simu nakujua.
Bi wa kazi gani? Dadangu sijui ulinijuaje shoga yangu mwenzio hizi rangi mimi mwenzio nimekufa
Ah, oa sogea sogea.
Yaani ndo damu yako hizo rangi zako.
Sogea. Sogea, sogea, usinishike. Usinishike, usiniguse.
Hai, nyi watu huyu naye mmemtoa wapi?
Huyo sijui papasi, sijui kunguni, sijui kiroboto, mimi hata simuelewi.
Hapo nishakwambia usiniite hilo jina. Oa sikiliza, oa bosi sikiliza. Oa mimi mwenyewe miausho mgaigai. Oa mimi mwenyewe sielewi wanangu. Yaani sipapasi mchana, sipapasi usiku. Naambieni mimi mwenyewe miausho, msione nimekaa kistaarabu naigiza tu hapa.
Kanji, Kanji. Kanji. Si nimekwambia relax lakini. Eh?
Haya, haya, haya.
Babu wewe sikiliza, kwanza sina shida na wewe. Yaani usinione kwamba mimi nimeishiwa ukajua labda wewe ndo bwana wa maana. Muone kwanza mtu mwenyewe mweusi kama nusurika na bomu la Kongo.
Ah, hii kubwa. Bosi ili kubwa. Ili hapa wanaondoka hapa kuna baa inafungwa sasa hivi ili kubwa.
Kanji, nimekwambia relax. Sawa. Naomba nielewe, nimekwambia relax. Sawa. Ila Hadija, haya yote unayatafuta wewe.
Yaani wewe ndio umeataka kwa sababu tungemwacha huyo Kanji, sijui Kanji bai, mimi simuelewi. Tungemwacha haya yote asingetokea. Wewe ulimbeba nini huyo Kanji bai? Kuna Kanji gani kwanza mweusi?
Hapo sasa na alivyokuwa na bahati mbaya maskini ya Mungu. Weusi wake kaenda kumechichana kofia. Hivi ataonekana wapi?
Jamani. Mimi nimeshangaa. Leo mbona kubwa kuliko?